Naam, tunatumai kwamba bado mpo nasi hapa UTV katika taarifa yetu ya habari. Na kwa wakati huu basi, kwa muda wa saa moja nzima tutakuletea taarifa ya habari ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Katika lugha ya alama tunaye Claudia Mwakatobe. Karibuni sana.
Tumepiga vizuri, hamna hata shida yoyote.
Na kuna utulivu.
Watanzania waamua leo, wapiga kura kwa amani na utulivu.
Naam, nikwambie tu kwamba pia unaweza kupata taarifa za habari, vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate, lakini usiache kabisa kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amepiga kura kwenye kituo cha idara ya maji Chamwino Ikulu, ambapo amesema siku hii ni muhimu katika ukuaji wa kidemokrasia, huku akisisitiza utunzwaji wa amani. Joyce Mwakalinga anatueleza zaidi.
Dr. Magufuli amefika katika kituo hiki akiwa ameambatana na mkewe Janet Magufuli, na walipofika kwenye hili wakaanza kwa kupanga foleni, kisha wakakaguliwa na kupata nafasi ya kupiga kura. Baada ya kukamilisha haki hii ya kikatiba, akazungumza na wanahabari na kubainisha upigaji kura ni ukuaji wa kidemokrasia, huku akisisitiza watu kutunza amani.
Ni siku muhimu sana katika kukuza demokrasia katika taifa letu. Napenda niwapongeze pia wasimamizi wa uchaguzi katika kituo chetu cha hapa Chamwino ambacho mimi nimepiga kura pamoja na mke wangu. Maandalizi yalikuwa mazuri, mstari wapiga kura wamejitokeza wengi. Napenda nisisitize amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Wagombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde wa CCM na Aisha Madoga wa Chadema, nao kila mmoja ametumia haki yake ya kikatiba.
Leo nimeshuhudia kwa mara ya kwanza, naona msongamano sio mkubwa, vituo viko vya kutosha, watu wanapiga kura kwa nafasi, kuna utulivu wa hali ya juu, amani imetamalaki, na hii ni ishara njema kwamba Watanzania wanajua wajibu wao wa siku ya leo ya kuchagua viongozi wao na si jambo lingine.
Tofauti na tulivyotegemea, tulikuwa tunawaza labda Watanzania watakuwa wamekata tamaa, lakini wameitikia. Kwa kata nilizopita, nimepita vituo vyote vya kata ya Chang'ombe, kata ya Dodoma Makulu, Makole na Viwandani, na kata yangu hii ya Keindege. Hii nadhani ndio imekuwa ya mwisho, inasuasua, sioni watu, sioni msururu wa watu, lakini kata zingine watu wamejitokeza kiukweli.
Miongoni mwa waliopiga kura ni pamoja na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, ambapo kila mmoja ameridhishwa na utaratibu.
Na mpaka naondoka ndani ya nyumba sasa hivi tayari maeneo kama ya Mrijo wameshaanza kupiga kura, maeneo ya Chema wameshaanza kupiga kura, kwa uchaguzi unaendelea vizuri.
Kura ni uamuzi wa wananchi kuchagua viongozi ambao wataamua hatima ya nchi yao, hatima ya uhuru wao, hatima ya haki zao, hatima ya ustawi na maendeleo ya nchi yao, na hatima ya mustakabali wa baadaye wa kizazi kijacho.
Kutoka Dodoma, naitwa Joyce Mwakalinga wa Azam TV.
Shughuli ya kupiga kura kwa kuwachagua viongozi mbalimbali limekwenda salama na amani katika vituo mbalimbali vya kupigia kura katika visiwa vya Unguja, huku mwitikio kwa wananchi umeonekana kuwa mkubwa. Zoezi hilo la upigaji wa kura ya kuwachagua madiwani, wabunge, wawakilishi na urais limefanyika katika vituo vya kupigia kura vya ZEC na NEC. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Asubuhi na mapema, maandalizi ya kufunguliwa kwa vituo vya kupiga kura imefanywa na wasimamizi wa uchaguzi, kisha wakatumbukiza kura zilizopigwa mapema kwa uwazi. Baada hapo saa 1 kamili kuanza kufungua kwa vituo vya kupiga kura. Siku ambayo watu wengi visiwani humo walikuwa wakisubiri kuchagua viongozi wanaowataka kuwaletea maendeleo, Miongoni waliojitokeza kupiga kura ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na mke wake Mama Mariam Mwinyi katika vituo cha kupiga kura Kariakoo mjini Unguja na kufuata taratibu za kupanga foleni, ambaye amepongeza namna uchaguzi ulivyoendeshwa kwa salama na amani na namna alivyojipanga kupokea matokeo.
Zoezi linakwenda vizuri sana, amani iko ya kutosha, watu wamejitokeza, wanafanya shughuli ya kupiga kura kama katiba yetu inavyotutaka. Kwa hiyo nashukuru na tuendelee na jukumu hili mpaka mwisho tutakapofunga vituo, na nimshukuru Mungu kwa amani hii ambayo inaonekana maeneo yote. Tuko kwenye ushindani, na ushindani kuna kushinda na kushindwa, na bila shaka matokeo yatakavyokuwa tutayapokea kama yalivyo, lakini tuna matumaini makubwa kwamba chama chetu cha CCM kitafanya vizuri kwa sababu tumejinadi vizuri, tumeeleza ilani yetu kwa wananchi vizuri, na kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba tutashinda.
Baadaye mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan naye amejitokeza kupiga kura katika kituo cha Mombasa SOS chumba namba 6 kwa kufuata utaratibu uliowekwa kupanga foleni kama wananchi wengine, utaratibu ambao Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na mke wake Mama Mwanamama Shein waliufuata na baadaye kukabidhiwa karatasi ya kupiga kura katika chumba cha siri.
Nimeona watu wengi njiani katika vituo mbalimbali, lakini hata hapa nilipofika watu wengi sana nimewakuta nje, lakini nimeingia ndani bado kuna mistari inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mwamko unaelekea upo, nadhani unatokana na kazi kubwa iliyofanywa na taasisi mbalimbali za kuomba watu wapige kura, taasisi za serikali, tume zenyewe, lakini pia taasisi za kijamii nazo zilijitahidi kuwapa watu mwamko kupiga kura.
Baada ya kusikiliza kampeni za vyama vya siasa, naamini washafanya uamuzi. Kwa hivyo waje wakamilishe uamuzi wao, wachague viongozi watakaotuongoza katika nchi yetu katika miaka 5 ijayo. Hali ya vituo vyetu viko utulivu, kuna shwari kubwa sana, nimeona kuna walinzi wa kutosha. Kwa hivyo wasiogope wala wasihofu. Leo ni siku ya kufanya uamuzi wao sahihi na muhimu sana, kwa sababu usingoje kuchaguliwa ukasema mimi sikwenda, ningejua, ninge haisaidii. Uje mwenyewe physical. Hakuna la kuchelea kutokuja. Mimi nadhani kwamba wananchi wanadhana zaidi kuliko ukweli. Sasa waje katika vituo, washajiandikisha, waje wapige kura. Atakayeshinda atakopata ushindi huo na kuapishwa kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na wabunge na wawakilishi na madiwani, wazingatie katiba kuongoza nchi yetu. Nchi inaongozwa kwa misingi ya katiba, sheria za nchi na kanuni zake. Haziongozwi bila utaratibu, na utaratibu na kikatiba. Na mimi naamini yule ambaye atashinda atafata katiba.
Majira ya saa 2 kamili, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad ameungana na wananchi wengine kupiga kura katika kituo cha kupiga kura Garagara na kusema kuwa nashukuru kuona mwitikio wa wananchi katika vituo vya kupiga kura.
Nimefurahi kwamba nimepata nafasi hii kwa sababu nafasi hii inatokea mara moja tu kila miaka 5. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikawa hai na leo nimefika hapa kutimiza haki yangu. Nimepita kituo kimoja hapo Mto Pepo, nimeona watu wako wengi sana, na hapa naona watu wengi sana. Ikiwa hali ni hii kila pahala, matumaini yangu ni kwamba wananchi wananichagua.
Nao wananchi walijitokeza kutimiza haki yao kikatiba, wameelezea utaratibu wa uchaguzi mwaka huu ulivyoendeshwa.
Jitokeza, najiona najisikia furaha nzuri sana. Kwa kila tulokuja kupiga kura, naona sote tuko katika hali ya furaha na amani.
Hadi sasa tunaendelea vizuri katika hili zoezi, isipokuwa tu labda nitoe ushauri kwa wafanyakazi wa hii kazi, yani waongeze uzoefu, yani uharaka, ili zoezi liende kwa haraka zaidi na wananchi wamalize mapema zaidi.
Shughuli za usafiri wa baharini kutoka nje ya Zanzibar na kuingia Zanzibar ni miongoni mwa mambo yaliyositishwa na mamlaka ya usafiri baharini pamoja na kupewa mapumziko wafanyakazi ili waweze kupata wasaa wa kwenda kupiga kura kwa wingi kama inavyoonekana katika vituo mbalimbali nilivyovitembelea. Zoezi la upigaji wa kura limehitimishwa majira saa 10 jioni katika vituo mbalimbali vya kupiga kura hapa katika kisiwa cha Unguja, ambapo hali ya usalama imeendelea kuimarishwa katika maeneo yote, huku baadhi ya biashara zikiendelea kama kawaida na jeshi la polisi bado limeendelea kuwasisitiza wananchi usalama utakuwepo wa hali ya juu. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Na sasa basi tuelekee kule Pemba ambako mwandishi wetu Ali Isa yupo huko, tufahamu nini kilichotokea leo katika shughuli nzima ya upigaji kura na kinachoendelea hivi sasa huko Pemba. Ali.
Charles Hilary kutoka jijini Dar es Salaam. Tupo Pemba, tumepiga kambi kukujuza na kuwajuza watazamaji wetu juu ya kila kinachoendelea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Leo kama inavyokumbukwa ni siku ya uchaguzi mkuu Tanzania. Viongozi, wananchi na kila mtu ambaye ana haki ya kupiga kura leo hii amepiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi anawataka. Hapa kisiwani Pemba ambapo kuna majimbo 18, leo hii wananchi nao wamepiga kura katika maeneo yao, lakini pia katika hao waliopiga kura ni wagombea wanne wa nafasi ya urais wa Zanzibar ambao ni Ahmad Rashid Mohamed wa chama cha ADC, Said Sud Saidi wa chama cha AFP, Hanifa Mgau wa chama cha NRA pamoja na Musa Haji Kombo wa chama cha Wananchi CUF. Mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba hali ya amani na utulivu imeendelea kutamalaki katika kisiwa cha Pemba. Hakujaripotiwa matukio yoyote yale ya vurugu kwa kutwa nzima ya leo hadi muda huu ambao tunazungumza. Lakini kama tulivyowajulisha watazamaji wetu jana, katika miji ya Wete, Chake na hata mkoani kumepoza sana. Biashara karibu zote zimefungwa, maduka mengi yamefungwa, wananchi ni mmoja mmoja ambao wanaonekana, kila mmoja yuko ndani kwake na familia yake. Kikubwa utulivu umeendelea kutamalaki.
Asante Alisa kutoka Pemba, tukizungumza nawe kwa njia ya simu.
Mwendo wa asubuhi ya mapema, vituo vya kupigia kura vilifunguliwa ili kutoa nafasi kwa raia waliokidhi vigezo kuchagua viongozi ambao ni madiwani, wabunge na nafasi ya urais, ambao viongozi hao watatuongoza kwa kipindi cha miaka 5 baada ya matokeo kutangazwa. Na taarifa hiyo haijawa tayari hivi sasa, tuende kwake kwa Innocent Alois ambaye yuko Mwanza. Ino, tuambie wakati huu mambo yanakwendaje?
Asante sana Ivona, asante sana Ivona. Na kama ilivyo kawaida katika siku kama hizi tunafahamu baada ya zoezi la upigaji wa kura kumalizika katika ile mida ya saa 10 za jioni, maeneo mengi ni tulivu na baadhi ya watu wanakuwa polepole hivi wanasogea katika vituo vya kupiga kura ili kuona nani amepita na nani hajapita, hasa katika nafasi za udiwani ambazo mara nyingi huwa zinatangazwa katika vituo hivyo hivyo. Lakini kwa taarifa zaidi ninaye afisa msimamizi wa uchaguzi katika mkoa huu wa Mwanza, Bwana Levi Matia, ambaye yeye nadhani anaweza kawa na taarifa nyingi zaidi kuhusiana na namna zoezi ambavyo limekwenda. Kwa ufupi, zoezi limeendaje tangu asubuhi vituo vimefunguliwa saa 1 kamili za asubuhi?
Nadhani pia watangazaji mlipata fursa ya kutembea na timu ya ufuatiliaji kwenye vituo. Vituo vyote vifunguliwa saa 1, 4996 vya mkoa wa Mwanza, lakini sio tufunguliwa saa 1, lakini baada ya vituo kufungwa saa 10 vituo vile viligeuka kuwa vituo vya kuhesabia kura. Kwa kifupi naweza nikasema zoezi lilikwenda kwa amani. Tunashukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunashukuru wana Mwanza kwa kuonyesha kukua kidemokrasia.
Katika pitapita tulipata kusikia kidogo kuhusiana na baadhi wasimamizi wa uchaguzi pengine kushindwa kuingia katika vituo kwa wakati, lakini pia kumekuwepo na vimaneno vya hapa na pale kwamba kuna kura hewa ambazo zilikuwa zinaingizwa, makaratasi ya kupiga kura ambayo yalikuwa yameingizwa kwenye vituo. Pengine hili ili pengine kuwatoa sintofahamu Tanzania
Ya kiuchaguzi ni mifumo ambayo iko wazi kama unavyosema, kuna mawakala pale wa vyama ambavyo vimeshiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba kuna kura ambayo inaweza ikaingizwa, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo saa 1 kamili vituo vyote vilifunguliwa. Ndio.
Okay, pengine nini kinaendelea sasa?
Kama nilivyosema, baada ya saa 10 vituo vyote vya kupigia kura viligeuka kuwa vituo vya kuhesabia kura. Kwa hiyo sasa hivi zoezi la kuhesabu kura linaendelea, kwa maana kwenye ngazi za kata, vituo kata, lakini pia baada ya hapo zoezi la kuhesabu kura litafanyikia hapa kwa ngazi ya.
kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana.
Pengine watu waanze kutarajia matokeo haya kuanzia saa ngapi?
Sio rahisi kusema kuanzia saa ngapi kwa sababu kuna sababu nyingi ikiwemo uletaji wa matokeo kutoka kwenye vituo. Nakumbuka kule kuna taratibu za kufuata kabla matokeo hayajaja, lakini pia na uhesabuji wenyewe wa kura. Kuna maeneo mengine nafikia mgombea anaomba kura zirudiwe, kuna maeneo kuna kura zenye mgogoro. Kwa hiyo sio jambo la kusema kwamba linaweza likawa la haraka zaidi, lakini matumaini yangu kufika alfajiri huko kwenye saa 11 matokeo yataanza kuwa yanatoka.
Asante sana Levi Matia. Huyo ni Levi Matia, msimamizi wa uchaguzi katika mkoa huu wa Mwanza. Bado Azam TV, Azam News tutaendelea kupiga kambi hapa ili kufahamu basi nini kinaendelea na nani anatangazwa kuwa mbunge katika jimbo hili hasa la Nyamagana. Mimi naitwa Innocent Alois.
Asante sana Innocent Alois kutoka Mwanza.
Wananchi mkoani Tanga wametimiza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura kwa hali ya amani na utulivu licha ya kuwepo kwa changamoto za mawakala wa upinzani kutoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura kwa madai kuwa hawajatimiza vigezo. Azam TV ilijikita katika jimbo la Tanga mjini lenye jumla ya wapiga kura 227,000 ambao wamejiandikisha huku idadi ya vituo ikiwa ni 601. Zaidi na Mariam Shedafa.
Hapa ni shule ya msingi Sahare ambapo nyuma yangu kama unavyoona watu wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura na hali ni shwari kabisa katika eneo hili. Watu wanajipanga kwenye mistari na kusubiria majina yao yaitwe kwa ajili ya kuingia ndani kupiga kura.
Wetu. Kwa hiyo hakuna sababu.
Zoezi la upigaji wa kura mmeliona freshi tu, halina wasiwasi.
Mimi nimeambiwa haya hivi hapa hivi hivi, yameenda vizuri. Yeye ndiye anayejua kama tumemaliza vizuri, mpaka wametupaka sijui kitu gani hapa sasa.
Binafsi nimeona utaratibu umepangwa vizuri, mistari iko ya wanawake, ya wanaume, lakini pia kuna amani na utulivu katika kituo cha Sahare Sekondari. Lakini kubwa nimetimiza wajibu wangu wa kupiga kura na nitoe wito kwa wanatanga mjini kujitokeza kutimiza wajibu wao wa kupiga kura.
Na mpaka sasa hivi mnaweza kuona kwamba kuna utulivu. Mimi nimekuja hapa nikajipanga hapa nikapiga kura yangu, hakuna shida yoyote. Lakini kubwa zaidi nimefarijika kwamba hata wale wanaohusika kuzilinda kura, nimeona mawakala wako pale wamekaa vizuri kabisa, wamependeza, wanashuhudia kura zetu ambazo tumezipiga. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwa nini uendelee kubaki hapa, kwa sababu tayari serikali, tume ya uchaguzi imeweka utaratibu mzuri wa kulinda kura. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wa mkoa wa Tanga, sisi kama mkoa na viongozi wa mkoa tumeimarisha ulinzi katika maeneo yote. Niwasihi, hakuna sababu ya kukusanyika.
Hapa nipo katika kituo cha Mbuyuni, kata ya Ngamiani Kusini, na kulia kwangu ni wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Lakini pia katika kituo hiki na vituo vingine kuna changamoto kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kukataliwa kuingia kwenye vituo hivyo. Na hapa nikazungumza na baadhi ya mawakala pamoja na mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha CUF Musa Mbaruku.
Mimi ni wakala kupitia tiketi cha chama cha Chadema. Hii ni asubuhi toka tulivyoamka tumekuja katika kituo cha kupiga kura, lakini majina yaliyokuwepo ya mawakala ni mawakala wa vyama vingine. Mpaka dakika hii watu wanaanza kupiga kura, lakini mawakala wa vyama vingine hawajaingia.
Kila ninaompeleka kwenye kituo jina lake halikusoma, na vilelezo vyote wanavyo. Walituambia picha tunazo na karatasi zilizotoka huko tunazo.
Na hapa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Tanga mjini Daudi Mayeji anatoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo la mawakala.
Unajua, tunapofika katika kipindi cha uchaguzi, vyama vinakuwa vinajua taratibu za kuweka mawakala. Kwa hiyo wanawaandaa mapema, wanatakiwa kuandaa mapema. Sasa kwanza, baadhi ya vituo vinakosa mawakala kwa sababu vyama havikuwa vimewasilisha kuwapisha. Yaani ile idadi ya 601 baadhi ya vyama havikuweza kuitimiza. Lakini vile vile kuna baadhi ya dosari ambazo zijitokeza Wakati wa kuapisha. Kuna mwingine ameapishwa na amekusanya kile kiapo chake, ukiangalia kiapo unakuta hakusaini. Yaani ameapishwa alafu amekikusanya bila kusaini. Kwa hiyo ni mtu kama hajasaini. Kwa hiyo kuna dosari ndogo na ni watu wachache ambao hawakuweza kupata nafasi hiyo, lakini vituo vingi kama ulivyoona vina mawakala na shughuli zinaendelea vizuri.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Basi kushiriki pamoja nasi tunaye Jawadu Mohamed, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa makao makuu ya nchi kule Dodoma. Jawadu, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Tupe tathmini yako ya upigaji kura mpaka hivi sasa.
Asante sana. Ama hakika siku ya leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Watanzania katika maeneo mengi ambayo mimi nimeshuhudia kwa macho, lakini pia hata kufuatilia kupitia vyanzo mbalimbali vya habari, zoezi la upigaji kura linaonekana limeenda vizuri sana. Nimeshuhudia makundi ya watu wakiwa wamepanga mistari, wazee, akina mama, vijana, alfajiri kabisa wamejitokeza na kwenda kupanga mstari katika harakati yao ya kumchagua kiongozi wao ambaye wanaamini wao atawaongoza kwa miaka mingine mitano inayokuja. Kwa hiyo ukitizama hali halisi tangu kumekucha alfajiri ya leo mpaka saa 10 vituo vinafungwa. Kusema kweli utaona kabisa Watanzania wengi kwa kiasi fulani wamejitokeza kupiga kura, na kikubwa ambacho mimi nimekiona na nimekifuatilia, hakuna visa vya rabsha rabsha nyingi, hakuna visa vya mapigano, hakuna visa vya uvunjaji amani ambavyo vimeripotiwa mpaka sasa, licha ya minong'ono kadhaa na kasoro ambazo zimeonekana kujitokeza katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kimsingi uchaguzi wa leo ukiutizama vizuri, ni uchaguzi ambao una sura ya kwenda kumtoa kiongozi ambaye atakuwa ametokana na maamuzi ya jamii, atakuwa ametokana na nguvu ya kura, atakuwa ametokana na watu waliotulizana akili wakachagua yule ambaye wanaamini ana uwezo wa kuyaleta yale ambayo wao wanaamini yanaweza kuwafaa katika miaka mingine mitano. Na katika hilo jambo moja ambalo pia nilipokuwa nikipita pita,
Jawadu, pamoja ya kwamba kwa kiwango kikubwa umeridhishwa kwa tathmini yako na namna ambavyo upigaji kura umekwenda na unaainisha kwamba kuna baadhi ya dosari, licha ya baadhi ya dosari kujitokeza.
naam.
Tuangazie hizi za mgombea urais Cecilia wa UMD na Kadege wa UPDP ambao wao walikosa ile fomu maalum kabisa ya kujaza kama wagombea urais katika maeneo ambayo hawakutakikana kupiga kura. Kwa dosari kama hii unaitathmini vipi, japo ya kwamba baadaye walifanikiwa wakapiga kura?
Mimi kwa maoni yangu nadhani ni kasoro za kawaida ambazo mara nyingine tume yenyewe inaweza ikawa na majibu mazuri zaidi, lakini kwa sababu uchaguzi ni mchakato, uchaguzi unaendana na hadhi ya kijamii, uchaguzi unaendana na kila jamii inapopiga hatua, basi hata uelevu wa kuyafanya mambo huwa inazidi kupiga hatua. Kwa hiyo tutarajie kwamba changamoto kama hizi zinapojitokeza pengine zinatoa mafunzo si tu kwa tume yenyewe, lakini pia kwa wafuatiliaji wote wa shughuli ya uchaguzi. Kwa hiyo katika chaguzi zinazokuja hatudhani kwamba mambo haya yanaweza ya kujitokeza. Kwa hiyo kila chaguzi duniani huwa haikosi kasoro, lakini uweledi na umakini ni pale ambapo zile kasoro ambazo hujitokeza katika chaguzi ambazo mara nyingine husababisha minong'ono, husababisha watu pengine kuona kwamba pengine kuna njia fulani ambazo sio nzuri, basi huwa zinafanyiwa kazi na chaguzi nyingine zinapokuja zile kasoro huwa hazijirudi. Kwa hiyo hata hili ambalo limetokea leo pengine mimi naamini kwamba ni sehemu tu ya changamoto ndogo, na kadri tunavyokwenda miaka inayokuja hatutoshuhudia changamoto kama hizi ambazo zimejitokeza kwa uchache kidogo.
Jawadu, kwa uchache tu, sasa hivi zoezi la kuhesabu kura linaendelea katika vituo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mpaka mchana NEC ilikuwa imeainisha kituo cha Kibosho, kata ya Kibosho kati kule Moshi, kwamba chenyewe kijapiga kura ya udiwani. Wakati huu ambapo wakielekea kuhesabu kura, unatazamia Vitaongezeka kata zingine ama ndio zoezi litakwenda sawia?
Pengine kwa mtu anayejua jiografia ya Tanzania, yako maeneo kusema kweli ambayo hayafikiki, yako maeneo ambayo ni vigumu sana hata mawasiliano yake kufanyika. Kwa hiyo tuna changamoto ya kijiografia kwamba baadhi ya maeneo ya nchi yetu bado miundombinu yake ni iko imedhoofika kidogo. Kwa hiyo hili lililotokea na pengine kama yatatokea matukio mengine kama hayo, mimi sioni kama litakuwa ni jambo jipya. Ni mambo ambayo yalitarajiwa kwamba yanaweza yakajitokeza, kwa sababu tuko katika nchi ambayo haijamaliza vita ya kukabiliana na changamoto. Bado tunazo changamoto za kimaeneo, tunazo changamoto za usafiri, tunazo changamoto za mawasiliano, tunazo changamoto pia za wapiga kura wenyewe na wagombea wenyewe. Kwa hiyo hizi zote changamoto zinaweza zikazalisha baadhi ya matatizo sawa na haya ambayo umeyataja, lakini pia nadhani tume yenyewe inazitumia changamoto hizo kujikosoa na pengine kujiimarisha zaidi pindi ambapo inakuwa inaandaa chaguzi nyingine. Bila shaka nadhani inakuja ikiwa imekomaa zaidi.
Asante sana Jawadu Mohamed, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa kutoka Dodoma.
Nashukuru.
Wakati sasa wa kuungana na Rajab Mbogo tuangalie utabiri wa hali ya hewa utakavyokuwa usiku huu na vile vile kesho.
Asante sana Charles, na nikukaribishe mtazamaji katika dakika chache za kupata taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, na tuangalie leo usiku matarajio yetu ni yapi katika maeneo mbalimbali ambapo tunatarajia mvua nyepesi kule visiwani katika kisiwa cha Unguja pamoja na Pemba, huku tukitarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini, ili hali ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika maeneo ya Mwanza, Bukoba pamoja na magharibi hapa katika mkoa wa Kigoma, huku tukitarajia maeneo mengine yote kuendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi, na kiujumla hali inatarajiwa kuwa shwari katika siku hii muhimu ambapo Watanzania wanakwenda kuchagua viongozi mbalimbali kwa kupiga kura, na pengine kesho Mungu akijalia salama, tukiamka salama tutapata matokeo katika sehemu mbalimbali. Na tuiangalie hiyo kesho ni nini matarajio tunayotarajia katika maeneo tofauti tofauti. Tuanze na jiji la Dar es Salaam. Tunatarajia eneo hili kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika jiji la Tanga, huku katika kisiwa cha Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na hali ya mawingu pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu ni joto 33, ili hali katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo mengi, na katika eneo hili nyuzi joto 31 ndio kiwango cha juu zaidi cha joto katika eneo la Moshi pamoja na Same au katika mkoa wa Kilimanjaro. Tuangalie maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Kunatarajiwa eneo hili kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika mikoa yote, tukianza na mkoa wa Kagera, Mara, Mwanza pamoja na Shinyanga. Na katika eneo hili kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, na hali ya mawingu inatarajiwa katika maeneo mengi katika ukanda huo wa ziwa Victoria. Na katika mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora kunatarajiwa vile vile kuwa na hali inayofanana na hiyo, mvua, hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Ili hali katika eneo la Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na baridi kiasi, nyuzi joto 17 ndio kiwango cha chini cha joto, na eneo hilo linatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Na tutoke hapo tuende katika mikoa ya katikati, Singida pamoja na Dodoma, au unaweza kusema makao makuu ya nchi ambayo Mheshimiwa Rais leo hii amepiga kura yake katika eneo hili la mkoa wa Dodoma. Kunatarajiwa kesho kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua vinatarajiwa, na katika eneo la Singida vile vile pamoja na Morogoro kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya ukavu. Na sasa tuende katika mikoa ya nyanda za juu kusini ambapo kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua, baridi katika maeneo mengi hususan katika mkoa wa Mbeya nyuzi joto 16 vile vile na mkoa wa Iringa ndio kiwango cha chini cha joto kinachotarajiwa katika eneo hilo la mikoa ya nyanda za juu kusini. Tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara. Hii ni pwani ya kusini. Tunatarajia mvua nyepesi katika mkoa wa Lindi, ili hali Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua na nyuzi joto 31 ndio kiwango cha juu cha joto, kiwango cha chini nyuzi joto 21 katika mkoa huu wa Mtwara, ili hali mkoa wa Lindi nyuzi joto 19 ndio kiwango cha chini cha joto na nyuzi joto 29 kiwango cha juu cha joto. Na baada ya kumaliza hapo ndio nimehitimisha taarifa hii ya utabiri wa hali ya hewa. Nikutakie usiku mwema na endelea kuangalia taarifa yetu ya habari.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, nipo na Charles pamoja na Claudia kwenye lugha ya alama na baadaye tutakuwa na Jennifer Sumi mtandaoni. Wagombea wengine wa urais wamepiga kura katika maeneo tofauti na tujiunge na mwandishi wetu ili kufahamu baadhi yao waliopiga kura na walisema nini hasa.
Mwendo wa asubuhi na mapema, vituo vya kupiga kura vilifunguliwa ili kutoa nafasi kwa raia waliokidhi vigezo kuchagua viongozi ambao ni madiwani, wabunge na nafasi ya urais, ambao viongozi hao watatuongoza kwa kipindi cha miaka 5 baada ya matokeo kutangazwa. Wagombea wa nafasi mbalimbali walishiriki nao zoezi hili muhimu, wakiwemo wagombea wa nafasi ya urais. Tunaanza na mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambaye yeye majira ya saa 8 mchana amepiga kura katika kituo alichojiandikisha cha shule ya msingi Ntewa A katika jimbo la Singida Mashariki.
Zoezi limekwenda vizuri. Nafikiri kwa jinsi nilivyoona utaratibu umekwenda uko vizuri. Wasimamizi wa kituo, waongozaji, mawakala, kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba kwenye kituo hiki angalau mambo yamekwenda vizuri.
Naye mgombea urais kupitia chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba amepiga kura huko Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam.
Nimejiandaa vizuri tu, na kwamba natoa wito tu pamoja na changamoto zote, nchi bado ni nchi yetu sote. Kwa hiyo ile swala hili la kupiga kura pamoja na changamoto zake zote zile, tusiwe na tatizo, tusubiri tupokee matokeo, tusiingie katika hali ya uvunjifu wa amani, tuweze kuwa wavumilivu. Swala la ujenzi wa demokrasia ni swala la mchakato.
Mgombea urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi Yeremia Maganja amepiga kura katika kituo cha shule ya msingi Butakare, kata ya Bunda Store, katika jimbo la Bunda mjini mkoani Mara. Baada ya kupiga kura, mgombea huyo ameridhishwa na maandalizi yaliyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kusema yoyote atakayeshinda anapaswa kutangazwa.
Lakini uchaguzi wa mwaka huu, mwenyekiti wa tume na mkurugenzi na timu nzima ya taifa ya uchaguzi imeendesha zoezi hili kwa uweledi mkubwa kabisa. Kunaweza kuwa na matatizo kwenye ngazi hizi za wakurugenzi huku chini na wasimamizi wasaidizi kwenye kata, lakini kwa level ya taifa wamefanya vizuri kabisa na imani.
Mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ADC Queen Sendiga akiwa amewasili eneo la shule ya msingi Ununio kwa ajili ya kupiga kura, ambapo baada ya kupiga kura yake ameonyesha kufurahishwa na utaratibu wa kujumuisha makundi ya watu wenye ulemavu katika uchaguzi, hasa wasioona, kwa kuwawekea karatasi maalum za nukta nundu.
Nimejiandaa pia kupokea matokeo kwa sababu hili ni shindano kama ilivyokuwa mashindano mengine yoyote, na nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja, na tuliogombania nafasi hii tuko watu 15. Kwa hiyo hatima yetu wote ipo katika mikono ya Watanzania kwenye upigaji kura wao. Binafsi nimejiandaa kwa namna yoyote. Nikishinda nitashukuru kwa sababu nitapata ile fursa kubwa ambayo nimekuwa nina hamu ya kuipata ili niweze kuwatumikia Watanzania.
Na wagombea wengine katika hatua nyingine, mgombea urais wa chama cha UPDP Twalib Kadege pia amepiga kura katika kituo cha Sisimba jijini Mbeya baada ya maelewano na msimamizi wa uchaguzi, ambapo mgombea huyo alifika hapo akiwa hana kitambulisho cha kupiga kura. Lakini pia mgombea mwingine ni Hashim Rungwe kupitia chama cha Chauma ambaye amepiga kura Mikocheni B shule ya msingi Ushindi A hapa jijini Dar es Salaam. Na mgombea urais kwa tiketi ya NRA Leopold Lucas Mahona naye amepiga kura katika kituo cha Kunduchi Mtongani hapa Dar es Salaam. Mgombea Cecilia Agustino Manga wa chama cha Demokrasia Makini, licha ya kupata kashikashi za kupiga kura katika kituo cha Kibonde Maji Mbagala, lakini baadaye alipata kupiga kura. Na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Bernard Camillus Membe asubuhi ya mapema leo amejitokeza katika kijiji cha Rondo kule mkoani Lindi na kupiga kura. Wengine walioshiriki zoezi hili ni mgombea Philip John Fumbo wa chama cha DP, Halfan Mohamed Mazrui UMD, Saif Maalim Seif AFP, lakini John Poshi Buda Ada Tadea na Mutamwega Mgaiwa wa SAU.
Na sasa tunaungana na Upendo Michael, yupo ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC hapa jijini Dar es Salaam. Upendo, tuambie kwa hivi sasa kuna shughuli gani inaendelea?
Asante sana Ivona. Hadi sasa hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea, na kwa mujibu wa kitengo cha habari cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kimesema kwamba hakuna chochote ambacho kitaendelea leo. Badala yake taarifa rasmi za matokeo ya vituo mbalimbali nchini vitaanza kutolewa kesho na kuanzia majira ya saa 2 ya asubuhi ili kujua nani kapata nini, amepata kura ngapi na Watanzania waweze kufahamu hilo. Wanasema kwa sasa hivi wameshindwa kwa sababu wale ambao wanapaswa kutoa matokeo kutoa kwenye vituo kupeleka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa sasa hivi ndio watu pekee ambao wanahesabu kura. Kwa hivyo hawakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutoa taarifa kutoka katika vituo vyao na hatimaye kuzirudisha katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili mwenyekiti au mhusika au mkurugenzi wa uchaguzi aweze kutoa taarifa hizo kwa waandishi wa habari na hatimaye wananchi kujua. Hivyo taarifa rasmi na mambo yote yataanza kesho majira ya saa 2 asubuhi na kuendelea. Kwako Ivona.
Kwamba ni kura za rais ndizo ambazo zitatangazwa katika ofisi hiyo ya tume ambapo upo hivi sasa, lakini mchana tulitaarifiwa kwamba kata ya Kibosho Kati kule Moshi ni kituo ambacho hakijashiriki katika upigaji kura wa udiwani. NEC wametoa taarifa ya kituo kingine ambacho hakijapiga kura ya udiwani, ama bado taarifa zinaendelea kusalia vivyo hivyo?
Ivona, hadi sasa hakuna taarifa yoyote ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa, na kama nilivyosema awali kwamba taarifa zote, kituo kipi ambacho bado watu hawakupiga kura, lakini kituo ambacho hakikuwepo na vituo ambavyo vimetumika kwa ujumla kupiga kura, watu ambao wamepiga kura, matokeo yakoje, nani amepata nini, taarifa zote zitatolewa rasmi kesho hiyo majira ya kuanzia saa 2 kamili asubuhi.
Asante sana Upendo Michael, na hongera sana kwa kazi.
Kura zinaendelea kuhesabiwa katika vituo mbalimbali na wengine wakijumuisha kura baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo katika jimbo la Dodoma mjini, ambapo jeshi la polisi limethibitisha hakuna tukio lolote lililotokea. George Mbara amepita maeneo mbalimbali tangu asubuhi na hii hapa ni taarifa yake.
Watu wamejitokeza tangu mapema asubuhi, ambapo vituo vingi vimeonekana kuwa na watu wengi si haba, huku rika mbalimbali zikionekana kujitokeza kutumia haki yao ya katiba.
Tumeingia pale, tumeelekezwa, tumepewa karatasi za rais, za mbunge, za udiwani. Tumepiga vizuri, hamna hata shida yoyote, kuko tulivu, salama kabisa.
Kwa mfano sisi walemavu, kwa kweli mimi nashukuru sana, nimepata msaada wa kutosha. Wakati natoka nyumbani nilijua kwamba nitapata shida sana, lakini mambo yamekuwa tofauti na mawazo yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Majira ya mchana maeneo mengi yalikuwa hayana wapiga kura kutokana na watu wengi kupiga kura mapema asubuhi, huku hali ya ulinzi ikitajwa kusaidia zoezi hilo kukamilika mapema.
Lakini pia naona kwamba kuna usalama wa kutosha. Ingawa katika kituo hiki nilichofika watu ni wachache, inawezekana kwamba watu wameshawahi asubuhi sana na wamemaliza kupiga kura.
Yeah, maandalizi ni mazuri na kuna utulivu. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimeenda sawa tu kama miaka iliyopita.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Gilles Muroto amethibitisha siku nzima imekuwa ya amani na utulivu na hakuna jambo lolote lililoleta dosari.
Tuna magari zaidi ya 14 na magari hayo yana askari pia. Tuna vijana wetu wa mbwa na farasi wako barabarani, kwa kila mahali kunakwenda sawa sawa.
Baada ya saa 10 vituo vingi vikafungwa na kisha kubadilika jina kuwa vituo vya kuhesabia kura, na ndipo tukio lenyewe la kuhesabu likaanza.
17, 18.
Lakini vile vile kama itaenda vizuri, sasa kuna huo umbali wa kilomita 70, unaweza kukusanya haya ya karibu. Kuna kituo kiko kutoka hapa hata kilomita haizidi, lakini ile kilomita 70 lazima tumsubiri tujumlishe kwa pamoja tuweze kutangaza matokeo. Lakini na imani kwamba hayatachukua muda mrefu yatatangazwa, kwa sababu ni mwongozo wa tume, tutangaze matokeo mapema iwezekanavyo ili kuondoa taharuki kwa wananchi.
Matokeo ya jimbo hili la Dodoma mjini yatajumuishwa na kisha kutangazwa katika ofisi za zamani za halmashauri ya jiji.
Kinachofuata hivi sasa katika jimbo hili la Dodoma mjini ni zoezi la ujumuishwaji wa kura katika vituo na kisha kwenye kata, kabla ya kwenda kutangazwa matokeo ya kata zote 41 za jimbo hili na kumpata mshindi wa kiti cha ubunge, lakini vile vile watapatikana madiwani wa kata zote. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Naam, hivi sasa basi tuungane na Jennifer Sumi tuweze kujua katika mitandao kumeandikwa nini kuhusiana na shughuli nzima ya uchaguzi na sasa hivi kura zikiendelea kuhesabiwa. Kwako Jennifer.
Vona mitandaoni mengi yameandikwa, hususan kubwa likiwa ni namna gani zoezi zima la upigaji kura limeendelea, lakini pia kumekuwa na baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi ya wabunge watarajiwa au wagombea ubunge katika kurasa zao ambazo pia tumezipitia. Tukianza na ukurasa wetu wa Facebook, kumekuwa na maoni mengi huku wengi wakisifu kuhusiana na. Tukianza na Kitila Mkumba katika ukurasa wake wa Twitter, yeye amesema ameridhika na mwenendo wa uchaguzi katika jimbo la Ubungo na anashukuru uchaguzi umeenda salama na kwamba yuko tayari kupokea matokeo. Lakini katika ukurasa wa Hussein Bashe huu wa Twitter, yeye anaonekana pale akiwa na katika hatua zote za kupiga kura asubuhi na mapema, na ameandika pale, nimetimiza haki yangu ya kikatiba kwa kuchagua mafiga matatu. Katika ukurasa wa Ummy Mwalimu wa Instagram pale inaonekana picha yake akiwa anatekeleza haki yake kimsingi na kuandika odo, naye pia tayari ameshatimiza haki yake ya kimsingi. Lakini tunaye balozi wa Azam Media au Azam TV na balozi wa Bakhresa Group, huyu ambaye juzi tu tulisaini naye mkataba. Yeye pia asubuhi na mapema amewahi na kuandika kwamba mapema aliwahi kutimiza haki yake kikatiba ya kuchagua viongozi anaodhani wataweza kumuongoza kwa miaka 5 na kurudi nyumbani. Sasa anasubiri matokeo. Lakini unaambiwa palipo na wengi pana mengi. Kuna vituko vimetokea kadhaa katika matukio ya upigaji kura. Kule Lindi, katika ukurasa wetu wa Instagram ukiingia utakutana na hiyo taarifa. Unaambiwa kuna kijibaba kilikuja na pikipiki kifanya kama kinakuja kupiga kura, lakini kilivyomaliza kikatoka nduki na sanduku la kura. Lakini vile katika ukurasa wa Habari Leo pia kule Mbagala nako polisi wamemkamata jamaa ambaye sio mwandishi wa habari. Amefika katika kituo kule Mbagala na kuanza kupiga picha bila ruhusa. Tutaendelea kuwajuza mengi kuhusiana na matukio mbalimbali yanayoendelea hasa katika kipindi hiki kizima cha uchaguzi. Nikurudishe kwa Ivona na Charles.
Vikosi vya usalama vya Ivory Coast vimepambana na waandamanaji katika ngome kuu ya mgombea wa upinzani na rais wa zamani wa nchi hiyo Henri Konan Bédié siku tatu kabla ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo iliyokumbwa na machafuko, kushinikiza tume ya uchaguzi kuliondoa jina la rais wa sasa Alassane Ouattara kuondolewa katika kundi la wagombea wanne wa nafasi za urais. Tupate maelezo kamili.
Vyombo vya ulinzi na usalama vimedhibiti makundi ya waandamanaji wanaomuunga mkono mgombea urais na rais wa zamani wa nchi hiyo Henri Konan kwenye eneo linalodhibitiwa na wafuasi wa upinzani wanaompinga rais anayemaliza muda wake Alassane Ouattara. Waandamanaji wengi wakiwa vijana wamekumbana na nguvu ya dola baada ya kuweka vizuizi barabarani ikiwa ni sehemu ya kuonesha upinzani dhidi ya serikali inayomaliza muda wake inayoongozwa na Rais Alassane Ouattara anayewania tena muhula wa tatu katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 31 katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Mpaka sasa watu 30 wameripotiwa kufa kutokana na vurugu hizo katika maeneo mbalimbali nchini humo tangu mwezi Agosti ambao rais wa nchi hiyo Alassane Ouattara alipotangaza kuwania tena muhula wa tatu, vurugu ambazo zinafananishwa na machafuko yaliyoikumba nchi hiyo mwaka 2010 na 2011 yaliyosababisha zaidi ya watu 3,000 kuyakimbia makazi yao. Polisi wamewatawanya makundi ya waandamanaji ambayo viongozi wa upinzani wanasisitiza kuwa ni ya amani, yakiwa na lengo la kuishinikiza tume ya uchaguzi kuliondoa jina la Rais Alassane Ouattara kati ya majina ya wanaowania urais nchini humo, lakini bado upinzani haujatangaza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho baada ya kutishia kufanya hivyo. Lakini hata hivyo upinzani umegawanyika kuhusiana na msimamo huo baada ya mmoja kati ya wagombea wanne wa nafasi ya urais Kouadi Konan Bertin kuwataka wapiga kura kushiriki shughuli ya upigaji kura kidemokrasia na kumwondoa Rais Alassane Ouattara Kwa kupitia kisanduku cha kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumamosi.
Déserter les urnes n'est pas la solution, je l'ai dit et je le répète. Je demande une seule chose aux Ivoiriens, qu'ils aillent voter
Nataka kuniondoa madarakani. Serikali ya Alassane Ouattara ni haki yenu ya kidemokrasia kufanya hivyo, lakini ninawashauri kufanya hivyo kwa kutumia sanduku la kura Oktoba 31 kuliko kutumia njia ya kuweka vizuizi barabarani na kusababisha kupigwa risasi na polisi.
le 31 octobre, plutôt que d'aller...
Na pia sikubaliani nanyi kuwarushia mawe polisi ambao watajibu kwa kuwapiga risasi za moto, na baadaye tutawatuhumu kwa mauaji.
Donc, je suis candidat, il faut entendre par là la candidature, la cohérence
Twendeni tukaondoe kwa kura.
Rais Ouattara anasisitiza kuwa mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo ya mwaka 2016 iliyomruhusu kuwania tena muhula wa tatu wa uongozi wa nchi hiyo umetokana na kifo cha ghafla cha aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo, uamuzi ambao upinzani wanauelezea kuwa mabadiliko yaliyofanyika yalikwenda kinyume na katiba ya nchi hiyo. Upinzani wanaopinga uchaguzi wa Oktoba 31 wakishutumu tume ya uchaguzi kushindwa kuwahakikishia kuwa utakuwa huru na wa haki. Wagombea wengi wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo wameondolewa kushiriki, akiwemo rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Gbagbo na kiongozi muasi wa zamani Guillaume Soro, wanaotajwa kuhusika zaidi na machafuko makubwa yaliyoikumba nchi hiyo mwaka 2010 na 2011.
Naam, basi na kwa taarifa hiyo kutoka kule Ivory Coast tunakamilisha taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo, na tukamilishe kwa muktasari.
Tumepiga vizuri, hamna hata shida yoyote.
Na kuna utulivu.
Watanzania waamua kupiga kura kwa amani na utulivu katika uchaguzi mkuu. Na huko Ivory Coast vurugu zaanza kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu.
dans les institutions.
Na muda mfupi ujao tutarejea tena kuangalia masuala yote yaliyojitokeza katika upigaji kura tangu saa 1 asubuhi leo, na sasa shughuli za kuhesabu zinaendelea. Tutapita huku na kule kujua namna shughuli za kuhesabu kura zinavyoendelea, na kama pengine kuna sehemu yoyote kuna matokeo yatakuwa yametangazwa kidogo, tutawafahamisha. Basi mimi ni Charles Hillary,
Nami ni Ivona Kamuntu.
katika lugha ya alama tulikuwa naye Claudia Mwakatobe. Tutarudi baada ya muda si mrefu.